Ufugaji wa nyuki ni shughuli ambayo si ngeni, lakini ilivyozoeleka huwa mbali na makazi ya watu. Sasa leo Habari Weekend imebisha hodi picha ya ndege Kibaha mkoani Pwani na kukutana na mfugaji wa nyuki pembezoni mwa makazi yake.
Nyuki kwa kweli ni wakorofi, lakini kuna baadhi ya nyuki ambao huwa tunakuwa nao si wakorofi, ila ikitokea kwenye mizinga wamepatikana kundi la nyuki ambao ni wakorofi, huwa nawabadilisha tabia, wanarudi kwenye tabia ya upole. Maana kuna nyuki ambao wakorofi, huwezi ukasogea mita 10 15 wameshaanza kushambulia, lakini hawa huwa tunawabadilisha kutoka kwenye tabia fulani kuja kwenye tabia fulani ya upole. Unaweza ukashika lile boksi la mzinga bila madhara ya aina yoyote kwako. Nyuki wa porini tuliokuwa nao unafikia msimu wanakosa maua kabisa, yani matirio ya kufanyia kazi hawana. Lakini hawa nyuki wangu wa hapa mjini huwa wanakwenda mpaka madukani, sokoni, wanaokota vitu. Na mimi mwenyewe vile vile huwa najiongeza, naenda sokoni, nachukua toyo wale mananasi yaliyokwisha kazi kwa kula binadamu, maembe yale waliokula binadamu yakabaki, matikiti najaza kwenye toyo na kuja na wabwagia nyuki wangu hapa, wanakuwa wanapata matirio yao kwa ajili ya kufanya kazi zao bila kupata shida. Wakati wengine ikishakuwa haba sana, huwa natumia miwa. Sio miwa kama miwa, nachukua ile miwa nasaga ile juisi nawekea nyuki wangu hapa, wanakunywa, basi wao wanafurahia maisha na mimi nafurahia kipato.
Je, ni changamoto gani anazipitia?
Baadhi ya majirani walichukia, lakini baada ya muda walipoona hali ya utulivu unaendelea, chuki ikawa imeisha. Halafu changamoto nyingine, kuna wadudu wanaitwa sisimizi. Kama sijawa vizuri na utulivu na kuangalia, na wao sisimizi ni wadudu sana kwenye shughuli zangu za nyuki. Changamoto nyingine, kuna mnyama mmoja anaitwa pakapoli, maarufu wanamuita nyegere, naye ni msumbufu sana kwenye mizinga yangu.
Na majirani nao wanazungumziaje mfugaji huyo?
Ukipatwa na matatizo ya aina mbalimbali ambayo yanasaidiwa na asali, kama ni vifua, ni kuungua na moto, ni matatizo mbalimbali. Tunamshukuru huyu baba kwa kweli.
Wanasaidia sana jamii. Tunashukuru sana. Tunaomba watu wengine ambao wanasaidia kama huyu baba kwenye jamii wajitokeze kwa wingi ili waweze kutoa msaada kwa watoto na watu wazima, maana nyuki ni tiba, inasaidia watu wote.
Nikiripoti kutoka eneo hili la Lulanzi, mimi ni Mariam Songoro wa Habari Weekend Pwani.